Nimefurahi sana Anza kwa hii kazi kubwa hasa ya kulea ubunifu, na bahati nzuri nilipofika hapa mlinikaribisha kutembelea makundi mbalimbali ya vijana ambao wamejikita katika upande wa ubunifu na hasa katika upande wa kimazingira, na hakika kazi zao nimeziona zikiashiria kwamba Tanzania tuna vijana makini sana. Naomba niwahimize na niwape matumaini vijana wenzangu, na hasa mnaopambania teknolojia hizi rafiki kwa ajili ya mazingira. Serikali itashirikiana nanyi katika kuhakikisha jinsi gani tuna scale up program zetu ziweze kufanya vizuri zaidi. Ndio maana katika eneo la kwanza COSTECH ana sehemu yake ya kufanya, lakini eneo lingine wakati Anza unaendelea kuwalea, tuna fursa sasa, kwa sababu dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kubwa sana. For the first time unamuona mkuu wa nchi amejipambanua katika upande wa mazingira. Kwanza dhamira yake kutoka moyoni mwake anavyotamka na anavyosimamia, lakini pili commitment yake katika resource mobilization katika upande wa mazingira. Na hili ndio maana mimi nishukuru sana nikiona wadau ambao tunashughulika na kutafuta majawabu sahihi katika upande wa mazingira. Ndugu zangu, niwashukuru sana nikiwa waziri mwenye dhamana. Kwa mfano leo hii nimeona katika taasisi yetu ya benki ya CRDB yenyewe ndio imekuwa accredited kwa ajili ya swala zima, imepata fursa hiyo sasa hivi, na ina maana kwamba kutakuwa na fedha nyingi zinapita CRDB. Nilipoona zile bunifu zingine pale nilitamani sana, na ili Anza ikiwezekana ilikuwa tuweze forum vizuri. Zile bunifu zingine, kwa mfano wale niliona wa swala zima la mwani, ile teknolojia, je, haiwezi kupata fedha kupitia hizi fedha za mazingira kupitia CRDB ambazo naona kwamba zinaenda kujibu shida fulani ya kimazingira, lakini shida ya kiuchumi? Mimi naona ni fursa kubwa sana ya kutengeneza ajira katika maeneo mbalimbali. Ninatamani sana hizi teknolojia tulizoona hapa ambazo sasa hivi bado ziko katika stage ya mwanzo, jinsi gani zitaanza kukua zaidi, zende zikajibu majibu ya kutosha.